Habari za wakati huu wa Tanzania popote pale mlipo, karibuni katika maonyesho 49 ya wafanyabiashara, yani Sabasaba. Na hapa tupo katika banda la MUHAS. Tutaingia ndani tupate kujua MUHAS inafanya nini na watu mbalimbali watatuelezea, pia wanafunzi watatuelezea project zao ambazo wamezifanya kwa kipindi fulani. Upo na sisi Basil TV pamoja na MUHAS. Karibu ndani. Habari.
Nzuri, habari za leo.
Tueleze, hili ni banda la MUHAS, lakini hichi ni kitengo gani haswa?
Hichi ni kitengo cha kinywa na meno kutoka School of Dentistry ambapo leo tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo huduma ya uchunguzi wa afya ya kinywa na meno, lakini baada ya uchunguzi wa afya ya kinywa na meno pia tunatoa huduma kama ya kung'oa meno ambayo yana matatizo mbalimbali, pia huduma ya kuziba meno, lakini pia na huduma ya kusafisha meno.
Okay, huduma hizi ni kwa gharama au ni bure?
Huduma tunazozitoa hapa ni kwa gharama nafuu, na gharama zetu ni gharama ambazo pia zinatumika katika School of Dentistry, ambazo ukilinganisha na gharama zingine naweza nikasema ni gharama za chini kabisa, ni gharama za chini kabisa ambazo na uhakika asilimia kubwa ya Watanzania wanaweza wakazi afford.
Okay, Watanzania tunajua kwamba hatuna desturi ya kuangalia meno mpaka tuwe tunaumwa, yani ile imefikia mwisho kabisa ndio unaangalia meno. Sasa unawaambiaje Watanzania ambao wako Sabasaba kuhusiana na kucheki afya za meno zao?
Yeah, kuhusiana na kucheki afya ya kinywa na meno, huwa madaktari wa kinywa na meno tunashauri kwamba kila mtu afanye uchunguzi wa afya ya kinywa na meno walau mara mbili kwa mwaka. Walau mara mbili kwa mwaka. Kwa hiyo tuseme kila baada ya miezi 6 ufanye check up kuangalia kama kuna changamoto yoyote ya afya ya kinywa na meno.